Wa dini ya Kiislamu ukanda wa kaskazini mwa Bonde la Ufa wameshtumu na kumkosoa Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kwa matamshi yake dhidi ya mwanahabari wa kike aliyevaa hijab kwa kumlinganisha na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Viongozi hao wakiwataka viongozi kupima maneno yao. John Wanyama anaungana nasi hivi sasa kutoka mjini Eldoret.
Na Mashirima, viongozi wa dini ya Kiislamu hapa wanahamaki sana, wanasema kwamba viongozi wawe makini jinsi na namna wanavyotoa maneno ama matamshi, kwani huenda yakazua mambo mengine kidini. Wako hapa tuzungumze naye msimamizi wa maimamu katika ukanda huu wa kaskazini mwa Bonde la Ufa, Abubakar Bini. Ustadhi, maneno haya.
Kwa hakika maneno ya Magoha imetukasirisha sana na imetuuzi, kwa sababu sisi kama Waislamu tulikuwa tunaenda mbio kwa kuwa mashule isidhulumu watoto wetu kuvaa hijabu, kwa sababu Mheshimiwa Rais alishazungumza kwa kuwa mavazi haimaanishi mtu akose masomo kwa sababu ya mavazi. Kisha ije waziri mhusika anayeheshimika anayesimamia wizara ya elimu anapomwita mtoto Alshababu, tulizoea sisi Alshababu tunaitwa na hawa manamba makondakta wa magari ora ora wale wanaita wasichana wetu Alshababu kwa sababu ya kuvaa hijabu. Ikiwa waziri anaheshimika anafanya kitendo kama hichi, tunatoa kwa Magoha siku 7 aombe msamaha hadharani katika media zote, hapana media moja, media zote aombe msamaha. La si hivyo, baada ya siku 7 tutaandaa maandamano Kenya mzima kama Waislamu kumlazimisha aresign. Nchi zilioendelea zilikuwa zenye ustaarabu, waziri kama huyo anapopatikana na mambo kama hayo anajitoa, kwa sababu inaleta picha mbaya katika taifa letu ya kubagua. Baya zaidi, neno hili henda likachochea uhasama baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lingine, leo watoto wetu hawa wasichana wetu warembo wangu wamekaa wamevalia vizuri. Je, wale wanaovaa miniskirt tuwaite jina gani? Tutaonekana sisi tunajibizana na wizara katika mambo ambayo hayastahiki. Aombe msamaha, aresign.
Naam. Naam, asante sana dadangu, njoo hapa tuzungumze kidogo. Waitwa nani? Mambo haya ambayo yalisemwa na waziri hapo jana.
Kwa majina naitwa Zainab Ahmed, nasomea Masai Mara University. Upande wangu nilikasirika maanake mbona tujulikane kama Al-Shabaab, na kwa hivyo Al-Shabaab si wote si Waislamu. Ukiingia pale, kwa mfano nikifuatilia, kuna kampuni ama organization inaitwa Horn Institute, wakiwa wanafuatilia kwa makini, wale Horn Institute wanajaribu kutuelezea kuwa wale Al-Shabaab hawafanyi jihad, kwa vile hivyo ndo venye kila mtu anaelewa, lakini wale Al-Shabaab wako na lengo lao. So kwa hivyo hatufai kuwa tunajulikana kwa kujitanda sisi sote ni Al-Shabaab. Alafu kwa vile Magoha alivyosema, yeye anatoka NTV, ndo kwa manake anaweza kumjibu. Mbona mtu ajulikane kutumia station NTV, Citizen? Mtu anafaa kujisimamia mwenyewe, kama yule msichana ako pale kama journalist kuchukua information, bas amalize kazi yake ajiondoke. Tujiulize swali, angekuwa si wa NTV, angekuwa na station nyingine, ama angekuwa an independent journalist, would she be answered? Again, another thing, why are many people taking stereotypes over us Muslims that we are just criminals? Why should it be that way? Because it is my norm, it is my culture in Islam kujistiri, kujifunga hijab na kufanya vyovyote vile, na haimaanishi nikikaa na hijab na yule mwenye hana hijab sitasikiza mwalimu. Haimaanishi hivyo, kwa vile hata ukiangalia, why is it that we are having Muslim associations in every campuses and in all schools? Why do we have that? Because we are trying to engage people, we are trying to bring people together. And as we all know, Kenya is a Pentecostal or it has no religion. Like, let's say for example, like Saudi, which are using Sharia law, as we are not using that. The constitution fits all religion. So as I support my Ustad Abubakar, he has to come forth and seek for forgiveness.
Naam, asante sana Mashirima. Naarifiwa kwamba kuna wengi tu hapa ambao wangependa kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda naarifiwa kwamba tuweze kurejea studioni, lakini cha msingi ni kwamba viongozi wanawarai wawe ambao wanatumia maneno yasiyo pengine kuwalenga watu fulani, na jambo ambalo wanasema kwamba dini basi isitumiwe miongoni mwa viongozi, hususan kiongozi kama Waziri Magoha wakati ambapo anatoa taarifa ama katika mazungumzo yao, na sio yeye tu, haya yanaenda kwa viongozi wote, ikizingatiwa kwamba tunaelekea pia kwenye uchaguzi mkuu siku chache kutoka sasa. Mashirima.
Naam, shukran.